Wanasema usipokuwa na elimu na ukikataa kujifunza kutokana na wenzako unakuwa mpumbavu ama unakuwa mjinga.
Well, our client Body by Design.
Na hivyo hivyo basi bado wanasema kwamba ukijifundisha mengi na kujua mengi zaidi na kusoma kwingi zaidi kuna kufanya au kuna kusababisha wewe kuwa muizi sana, na hiyo ni 254. Sasa leo bana, tunataka kuongelelea hawa wasomi ama tunataka kuongelelea kuhusiana na hawa malawyers wetu ambao wanaturepresent ndani ya Kenya, na especially sana nikimsingle out huyu jamaa anayejiita Danstan Omari ambaye ana represent watu wengi ama ana represent cases nyingi sana ambazo zinaweza kutokea nchini Kenya. Ni mtu ambaye tunamjua wazi kabisa, anashikilia kesi yoyote ile ambayo itakuwa inamfavor yeye kupata hela ama kupiga maokoto kwa njia yoyote ile ama kwa aina yoyote ile. Hapo majuzi mtakubaliana na mimi ya kwamba he is the same guy ambaye alikuwa anajaribu kumtetea huyu Pastor Mackenzie ambaye alikuwa amekashifiwa kwa kuua ama kwa kuweka watu mahali takriban watu 150 ili awaambie wasubirie Yesu aje, hivyo basi wasile chakula chochote mpaka pale watakapopatana na mauti wao ili waweze kumuona Yesu. Mwisho wa siku wale watu wote takriban 150 waliweza kufariki kwa sababu ya ile njaa ama ile kutokupata chakula cha kila siku, hivyo basi wakakwata maisha na kukawa. So after all, kitu ambacho kilishangaza dunia ama kitu ambacho kilishangaza ulimwengu, tulimuona huyu lawyer ameenda mbele hivyo hivyo basi still na kuanza kumtetea Pastor Mackenzie na kusema kwamba Pastor Mackenzie hana makosa ama Pastor Mackenzie hajafanya lolote baya, wakati ni mtu ambaye amesacrifice almost 150 lives. Hivyo basi, na sababu kubwa ya kukuletea hino information ni after kwamba jana tuliona yule aliyekuwa governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye alienda kwenye kile kituo ambacho kinajiita Body and Design Nairobi na kuweza kufanya juhudi juu chini na kisheria, yani zote kufuatilia, na hivyo basi mwisho wa siku akafanikiwa kukifunga kile kituo ambacho kilikuwa kinakuwa accused kuua wasichana ama kuua watoto wa kike ndani ya Kenya ambao wana visit kile kituo kwa sababu ya minajili ya kuongezwa aidha makalio ama kuongezwa matiti, kuongezwa urembo weupe, kitu kama hiyo. Yani tunasema tutashangaa kwamba hata jana tulishtukizia ya kwamba kitu ambacho mimi nilikuwa sijui pia ya kwamba ipo design ambayo wanaongeza uchi, kama uchi wa mwanamke ni mdogo ama umepanuka sana ama ni mdogo, na yule ambaye ana uchi mdogo yataka upanue, wanapanua. Yule ambaye ana uchi mpana anataka uregeshe uwe mdogo, wanaregesha pia. It was very shocking information from Governor Mbuvi Sonko ambaye alikuwa governor, I'm sorry. Na hiyo yote ilikuwa imetoka na Body and Design. So walipofanya juhudi majenzi waliposhikana na Mike Mbuvi Sonko walijitahidi sana mpaka mwisho wa siku wakafanikiwa kufunga kile kituo ama kile kituo kikawa kimefungwa chini ya sheria in a way that hakiruhusiwi kufanya tena biashara zozote ambazo zilikuwa zinaendelea hapo mwanzoni, na hivyo basi wakaahidi hivyo hivyo kina Mike Mbuvi Sonko ya kwamba watazunguka Kenya nzima na kuhakikisha kwamba vitu kama hivi ambavyo wanawake wetu wanavitumia ili kuongeza urembo, mwisho wa siku vinakuja vinawadhuru wenyewe. In fact, kuna sindano ambazo wanawake wanadunga ili waongeze makalio, wengine waongeze malips, wengine waongeze urembo wa weupe. Kuna mafuta ambayo wanawake sometimes pia wanatumia pia ili waongeze uzuri fulani ndani ya miili yao, of which vitu kama hivyo vyote vitakuwa banned ndani ya Kenya very soon after kwamba kuna mswada utapitishwa kwa sababu umewekwa in a way that watu wengi ambao washapatikana wamefariki, wamepatikana wamefariki after kutumia hizi vitu ama hizi medication ambazo zinafanywa na watu ambao they are not well professionals, tutasema hivyo. So kwa ufupi hapa nitasema that justice ya Kenya imekuwa very weak, yani ule kupata uhaki ndani ya Kenya sahii ni noma, tuseme tu reality. Sahii wewe hata kama unataka justice, niombe tu Mwenyezi Mungu akupie haki yako, ama muombe Mwenyezi Mungu akukinge ili usaidike upate haki yako, mtu mwingine asikudhulumu. Lakini ukitaka haki kwa mahakama ama ukitaka haki kwa serikali, my friend, utakuwa kama Gachagua. And there's no way that in Kenya sahii unaweza enda kotini wewe ukapata favor kama wewe hauna kitu. Not unless uende kule kotini uende ukatoe pesa. Ukishatoa pesa kotini ndo wakuconsider kukupa haki, lakini kama hautatoa chochote kwa kotini My friend, wewe utalia tu hapo na hakuna mtu anapata kusaidia. So let's try as much as possible, at least hawa malawyers wetu tuwa criticize in a way that wajaribu kugeuza basi, wajaribu kugeuza hino system yao ambao wanaifanya. It doesn't mean ya kwamba wewe umesomea lawyer au umesomea ulawyer, mwisho wa siku the only work that you can do. Na ukiangalia kwenye serikali, hata wale ambao ni wabunge, maseneta, magovernors, ma MCAs, ukiangalia wengi wao ni wale ambao ni malawyers, wengi wao ni wale ambao ni malawyers, some of them ni majudges, ni wale watu ambao wanadeal na judiciaries, yani wao ndio watu ambao mwisho wa siku wanasoma, wanaingia kwenye serikali, wanakula hiyo pesa, wanaharibu. There's nothing that they're doing there. Yani ni kukoroga koroga vitu ambavyo mpaka sisi wenyewe tunashangaa, kwa sababu they are the people that tuseme wanaharibu Kenya kiufupi. Hakuna venye wewe umesomea ulawyer sahihi, wewe ni professional lawyer, international lawyer, let's say like that, alafu mwisho wa siku unakinga kitu ama unaenda tetea mtu ambaye unajua wazi kabisa huyu mtu ana makosa, lakini kwa sababu amekupa pesa umtetee, na unajua wazi kabisa ile pesa ni ndefu alionipa nimtetee, basi unasema acha nimtetee, kwa sababu mwisho wa siku nikishinda hii kesi nina bonus ya pesa ambayo nitalipwa, mbali na hii ambayo tayari nishalipwa nitetee. Sasa huyu jamaa Danstan Omari tunamshangaa leo ameenda tena kutetea hii kesi ya what you call Body and Design, kituo ambacho kimefungwa kwa sababu kinawaharibu madada zetu. Leo hii yeye yuenda akitetea, yasema hicho kituo hakina makosa yoyote, kinafaa kuendelea na biashara zake za kawaida. Seriously?
Well, our client, Body by Design, is an established medical facility. It is not a spa nor a salon. It is a registered medical facility certified as a hospital level 3. It has all the requisite medical licenses. It has all the requisite practicing doctors practicing certificates. It has been in operation for the last 10 years, almost 10 years. It is not a new business or is not a new hospital. To have qualified to be a hospital, they went through rigorous vetting. In fact, it is in the process of being vetted to come to level 4 hospital. Members of the press have gone round. You have seen the type of the surgical wards, the theaters, the operational theaters that are in place. You have seen the wards that are in place. You have seen the facilities put in place. So that is the first angle that we have to tell the public. Number two, all the doctors who work in this facility are licensed by the Kenya Medical Dentist.
So yes, ladies and gentlemen, it is what it is, and this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video.